Mtazamaji wa Ipinda Online TV, habari za wakati huu, bila shaka uko salama na habari kabisa. Karibu ni kupitisha katika habari ambazo zimetufikia kufuatia kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila aliyoitoa wakati akizungumza na wananchi wa Temeke aliposema kwamba kwa wajawazito ambao watafika katika vituo vya afya kwa ajili ya kujifungua na wakati huo wasikute vifaa vya kujifungulia, basi watalazimika kuvinunua vifaa hivyo, lakini kama hawataweza kuvinunua basi wakajifungulie nyumbani. Hali hiyo imewapelekea Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA linalaani vikali kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alizotoa wakati akizungumza na wananchi wa Temeke hivi karibuni. Mheshimiwa Albert Chalamila alisema pamoja na mambo mengine, wajawazito wasiotaka kununua gloves wakajifungulia nyumbani. Baraza la Wanawake Chadema BAWACHA linalaani vikali kauli ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alizotoa wakati akizungumza na wananchi wa Temeke hivi karibuni. Mheshimiwa Albert Chalamila alisema pamoja na mambo mengine, wajawazito wasiotaka kununua gloves wakajifungulia nyumbani. Kauli hii inaenda kinyume na sera ya afya ya taifa na mpango mkakati wa sekta ya afya wa taifa HSSP wa mwaka 2021 mwaka 2026 unaolenga kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto, kwani kujifungulia nyumbani ni hatari kwa afya ya mama na mtoto. Hatari zinazoweza kutokea ikiwa mama atajifungulia nyumbani ni pamoja na mama au mtoto kupata maambukizi ya vimelea vya magonjwa kutokana na mazingira yasiyo sahihi na kukosa huduma ya dharura endapo mama atapoteza damu nyingi au dharura nyingine zinazoweza kuhatarisha uhai wa mama na mtoto. BAWACHA tuna wasiwasi kuwa kauli ya Mheshimiwa Albert Chalamila inaweza kutumiwa vibaya na watoa huduma wachache wasiozingatia maadili kwa kutumia mwanya wa kauli hizo kuwalipisha wagonjwa hata isivyohitajika. Kwa mantiki hii, kauli inahamasisha vitendo vya rushwa. Aidha, kauli ya Mheshimiwa Chalamila inaongeza maswali juu ya sera ya afya ya taifa inayotoa nafuu kwa gharama za huduma za mama na mtoto. Je, huduma za afya kwa mama na mtoto ni bure au la? BAWACHA tunaitaka serikali kupitia Wizara ya Afya itoe ufafanuzi juu ya utoaji wa huduma za mama na mtoto kama ni bure au zinalipiwa. Ni vyema ufafanuzi huo ukatolewa kwa njia rasmi ili Watanzania wote wajue ukweli halisi na kuepuka mgogoro baina ya watoa huduma na wahitaji wa huduma. Mwisho, BAWACHA inawatia moyo na kuwaomba watoa huduma kwa sekta ya afya kote nchini waendelee kutoa huduma kwa mujibu wa maadili na taaluma zao, huku wakizingatia utu na ubinadamu, lakini bila kuendeshwa na kauli za wanasiasa zinazolenga kuwachonganisha na wanajamii. Pia tunaitaka mamlaka ya uteuzi, yaani Rais Samia Suluhu Hassan kulingana Pia tunaitaka mamlaka ya uteuzi, yaani Rais Samia Suluhu Hassan kuliangalia suala hili kama mama na kumchukulia hatua kali mkuu wa mkoa huyo ambaye anaonekana kutothamini mchango wa wanawake kwenye taifa hili na ambaye anafanya upotoshaji wa makusudi unaoumiza mioyo ya Watanzania wengi wenye hali ya chini, bila kusahau watu wa aina ya RC Chalamila wanaendelea kuwepo kwenye jamii zetu kwa sababu familia zao ni wanufaika wakubwa wa kodi zetu, wake zao na watoto wanatibiwa kwa bima kubwa, hivyo sio rahisi kuyasikia maumivu ya Watanzania wa kawaida. Tunarudia kuomba sana hatua stahiki zichukuliwe juu ya mtu huyu anayezidi kuharibu, la sivyo tutahamasisha umma kumkataa mtu huyu na serikali iliyomteua. Imetolewa leo Jumanne tarehe 28 Januari 2025. Imetolewa leo Jumanne tarehe 28 Januari 2025 na Sigrada Mligo, mratibu wa uenezi BAWACHA Taifa.